Na mtazamaji, tukirejelea taarifa tuliyoisoma hapo awali ya baadhi ya wajenzi katika mtaa wa South B kaunti ya Nairobi wameelezea wasiwasi wao kufuatia uamuzi wa mahakama kuu kwamba ushuru wa nyumba za gharama nafuu ni kinyume cha katiba.
Wajenzi hao wanaofanya kazi chini ya mpango wa nyumba za bei nafuu wameelezea wasiwasi wao kwamba huenda wakapoteza ajira wakati taifa likishuhudia gharama ya juu ya maisha na ukosefu wa ajira.
Haya yanajiri huku wizara ya nyumba ikiwaonya waajiri dhidi ya kutowakata wafanyakazi wao ushuru huo na kuuwasilisha kwa KRA ikiashiria kuwa uamuzi wa korti uliahirisha utekelezaji wa maamuzi yake dhidi ya hadi Januari tarehe 10 mwaka ujao.
Ni katika kitongoji duni cha Mukuru kwa Reuben jijini Nairobi, mashine za ujenzi nao wafanyakazi wakishika doria, wahandisi nao wakitoa maelekezo. Ni siku nyingine tena katika eneo hili la ujenzi kufuatia uzinduzi wa mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Imekuwa desturi kwa miezi kadhaa iliyopita, huku vyumba vidogo vya malazi vikiendelea kujengwa. Lengo ni kujenga majumba makuu yenye vyumba vidogo vya malazi, nyingine zenye chumba kimoja cha malazi na nyumba nyingine zikiwa na vyumba viwili vya malazi. Lakini hatma ya ujenzi unaoendelea sasa haijulikani, pamoja na hatma ya maelfu ya wakandarasi kufuatia uamuzi wa mahakama hapo jana uliosema ushuru wa nyumba unaotozwa wafanyakazi ni kinyume cha katiba. Eneo hili la ujenzi linatoa ajira kwa wafanyakazi 900 kila siku. Wengi wao ni waashi, maseremala, mafundi wa vyuma na wahandisi wa umeme. Kufuatia uamuzi huu wa korti hapo jana, wafanyakazi kwa sasa wanaelezea wasiwasi wao kwamba huenda wakapoteza ajira.
Maisha saa hii ni ngumu, ukiangalia hata penye dunia inaenda saa hii, kama huna kakitu huwezi kuwa unaweza maintain familia. Sasa sisi tunaomba tu rais wetu aendelee kushikilia mahali yako hapo, na aendelee kushikilia hii mradi iendelee, ndio tuendelee sisi kupata tonge penye tutalisha familia.
Hii kazi imenisaidia sana. Niko na watoto wawili. Mmoja ameenda grade 3, mwingine ameenda grade 1. Nasaidianga wazazi kupitia kwa hii mjengo.
Wameitaka serikali kuharakisha juhudi za kuwianisha ushuru huo wa nyumba na katiba kulingana na agizo la mahakama, licha ya kuukosoa. Haya yanajiri huku waziri wa ardhi Alice Wahome kupitia taarifa kuwaonya waajiri dhidi ya kukosa kuwakata wafanyakazi wao ushuru huo baada ya jopo la majaji watatu kusitisha utekelezaji wa maamuzi yake kwa siku 45.
The jobs that are already here. So that means if it is to be affected, that means people are going to be temporarily on to lose jobs.
A lot of people here are going to lose their jobs. We have close to 800 to 900 skilled laborers, unskilled laborers. We also have professionals in the industry.
Ushuru wa nyumba ulianza kutekelezwa mnamo mwezi Julai mwaka huu na kuwasilishwa kwa halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini KRA. John Jacob Kuria, Darubini.